Fanya.
Rêve haikwake accompli d'un coup, n'est-ce pas?
Oui. Okay.
Il y a des étapes. Na nous autres, on n'a pas des héritages ya kusema sema balikupatia ulihérité 50 000 $ et puis unaenda fungula studio. Il faut travailler lentement na kwa leo tunafika hapa. Hatuyafika kwa tunatafuta tuende, lakini hapa kwenye tuko ndio kunanikutia sasa.
Ndio. Ah, okay. Donc ulianzia kusuri wala ulianzia
Matériel, no, pale ni matériel, hii yote ni matériel ina constitue studio. Haiya kwa studio kwa professionnel, lakini hapa si afika.
Ndio.
No, naweza hapa ndio niko naanza. Niko na rêve za kusema kesho ama kesho yake nikuwe producteur miko muzile ma grand studio vile.
Ndio.
Que je dois économiser d'abord mon argent. Parce que kesho nikipata échec nikuwe à mesure kujisoutenir.
Économiser.
Nikipata kiloko leo il faut ni économiser mzuri. Kesho nikipata échec juu nisianguke nisianze tena ku zero. Mimi nagusa ku mes économies. Kwenye mimi natoka na kwenye niko. Kuko batu wenyewe batakufa kwenda na baya pia kwenye niko.
Vision.
Mimi nasema pale sema kipesa mu carrière.
Ndio.
Si ni vile?
Oui.
Na mimi nasema ni entourage, usirudie nyuma.
Usirudie nyuma.
Toujours en avant.
Merci, merci, merci beaucoup. Yes, World Ethan Media. Malengo yetu ni kukufahamisha kwa ukali na kwa uwazi, na tunakusaidia kuvumbua na kuhamasisha kizazi kipya cha wanafikra, viongozi na waotaji ndoto. Basi tunakusalimu msikilizaji, mahali pote unapotufuata ukiwa na katika kitu chochote unachokifanya. Maombi yetu leo, Mungu akulinde na akuinue juu zaidi. Mimi hapa uniite Ethan Pacific, na hapa mbele yangu nakuwa na kijana anaweza kujitambulisha.
Kwa majina ni Fabrice Kamera Simpo.
Fabrice Kamera Simpo. Yes, naona
Yaani kwa kifupi Simpo.
kwa kifupi Simpo.
Yeah.
Naona tumekukuta mahali hapa. Eske unaweza tusaidia, unatuambia nini ambacho nakifanya hapa?
Yeah, of course. Hii ni mahali ya kazi. Niko producteur muziki wa mamuziki, donc kila genre za muziki zote tunazifanyaka hapa.
Kila genre ya muziki.
Bien sûr.
Ah, okay. Eske mbele tuendelee kidogo, unaweza tusaidia, unatusikilizisha pale kidogo, unatugusia kidogo, tunasikia.
Of course, umenikutana niko mkazi bien sûr. Niko nafanya mixing ya muziki ya kijana hapa kwetu ambaye tunamuita Kamran.
Aha. Kamran.
Of course. Sasa niko nafanya mixing.
Okay.
Ndio.
Ah, okay, unafanya mixing eh?
Of course.
Courage sana, courage sana kiana wetu, na kwa kweli ni haiko mambo ya kawaida kukuta kiana jeune, vraiment jeune garçon iko nafanya kazi anajipanga.
Asante.
Ah ah, haiko jambo ya rahisi sana.
Non, c'est normal. Quand on est jeune, il faut travailler. Ouais.
Tunaweza penda wajene wote bakuwe na vision sa zenu, vraiment courage sana. Sasa mbele kidogo unaweza tusaidia, unatuambia kitu kenye watu wadogo wanakujuako?
Mimi najulikana iko sana, lakini mwingine nasema a 100% niko au moins na 40% popularité.
Oui. Ndiyo,
Grâce à quoi? Grâce à musique.
grâce ya muziki.
Ndio natuma watu wananiua sana.
Ah, sasa unajisikia namna gani? Tumekuta kukazi, unajisikia namna gani kukuwa pamoja na mie wakati hii?
Bon, mnasikia bien. Le problème c'est quoi? Ni surprise. Mais mgeni zifika kunyumba hata iko surprise so mrefule. Mais quand même je me sens bien être avec des amis.
Ndiyo. Sasa ushatuambia unakuwa producer wa muziki.
Ndio.
Eske unaweza tusaidia, unatupatia picha ya namna wazo hii uliipata? Ulikuwa na wazo kupitia njia gani?
Bon, concernant wazo ilianzaka kwanza ni talent. Ndio tunapaswa sema.
Oui.
Sa talent ilikuwa et il y a aussi des inspirations.
Oui.
À travers mon talent nikikuwa inspiré na wengine.
Okay.
Ikinipousse kuona juu avant nikuwe producteur nilikuwa mwimbaji.
Ulikuwa aha.
Sasa umbali ya kutokuwa na mastudio mwingine akutana, je dois me soutenir d'abord pourvu que nikuwe soutenu na wengine.
Ndiyo.
Nikiconcevoir idée ya kufanya studio.
Oui.
Njo ile en bref.
Ah, okay. Mbele wanze ulikuwa kama peke artiste?
Nilikuwa passionné na musique, bien sûr.
Ah, okay.
Nilikuwa passionné na musique na mimi peke na niko artiste.
Ndio.
Alors kufaciliter kwanza tâche yangu avant nisaidie communauté na jeunesse, il faut kwa nijanzie yako rêve yangu ikwe accompli, na à partir ile rêve itanifaciliter ku collaborer na jeunesse, population yote be bananijua.
Oui. Ndio, yes. Sasa mbele uanze tumika hii kazi ya kukuwa producer, producteur, unaweza tupatia picha ya namna ulikuwa naishi mbele uanze hii kazi?
Bon, avant, je dirais quoi? Nilikuwa OPC, si je peux me permettre d'utiliser ce terme.
OPS, okay.
Na nilikuwa tulikuwa ma édition.
Oui.
Par après évolution na kwa kawezi pendo bakile kila siku ku il y a des changements qui doivent s'improviser souvent.
Sasa à part hii kazi hakuna ingine yenye unakwaka nayo hii ya studio, hakuna ingine yenye unakwaka nayo pembeni?
No, njo kazi yangu hii.
Hii ndio kazi yako principal.
Bien sûr. Ndio.
Okay, sasa kitu gani juu unaona kuna kwa préparation mu kila kitu inaombaka uanze kidogo kidogo. Mbo je ne sais pas si wewe ulianzaka ukikuya directement vile tukipita na enezo kitua na ukipita na lancer studio au bilikuwa kae, tusaidie ni kitu gani, ni nini ndio ulianzaka fanya?
Non. Moi je dirais quoi? Rêve pale sasa, rêve haikuwa accompli d'un coup.
Oui.
N'est-ce pas?
Okay.
Il y a des étapes.
Oui.
Na nous autres on n'a pas des héritages ya kusema sema balikupatia ulihériter 50 000 $ et puis unaenda fungula studio. Il faut travailler lentement. Na kwa leo tunafika hapa. Hatuyafika kwa tunatafuta tuende, lakini hapa kwenye tuko ndio kunanikutia sasa.
Ndio. Ah, okay. Donc ulianzia kusuri wala ulianzia
Matériel, na pale ni matériel, hii yote ni matériel ina constitue studio. Haiya kwa studio kwa professionnel, lakini hapa si afika.
Ndio.
Na naweza hapa ndio niko naanza. Niko na rêve za kusema kesho ama kesho yake nikuwe producteur, niko muzile ma grand studio vile.
Ndio. Okay, c'est bien vraiment, ni kitu ya maana sana. Maki, unasema makuta za kwanza wewe peke ulijiungaungaka tule tudogo, ukejiunga njo ukianza sasa financer activité zako na vitu vikienda vile.
Mie peke singewezaka. Il y a des aides morales.
Oui. Okay.
Mais kipesa ni mie peke. Mais kuko watu walikuwa wanipatia mashauri, ukifanya hivi objectif yako itakuwa hata hivi.
Aha.
Njo vile.
Sasa mbone mbele unaona départ à zéro, kwa masomo njo wanafanyishaka mbo départ à zéro, mais watu wa mingi hawai comprendre ile départ à zéro ni nini.
Njo yeni kwako sasa.
Ah, pardon, pardon, sikia.
Mimi njo zero yangu.
Ah, bo, sikia, sikia, sikia.
Njo niko zero.
Donc ile kupata ile makuta ya kuuza kale kakitu ka kwanza. Eh? Donc activité gani njo ilikuwa na kufinancer kwa kusudi uuze sasa hivi vyombo?
Nilikwambia ke avant nikuwe hapa nilikuwa OPS. Je travaillais dans des éditions.
Ah, ah.
Donc njo pale vile. Donc njo ile njo napasha considérer sa fondation yangu, njo base.
Bon, acha ni profite kuambia bajene aussi que vraiment kakazi kadogo kenye unaweza pata usikanéglige. Tusiwaze une fois niko na vision, peut-être ndaikala tu makuta zitakuyaka ndazikutaka quelque part kisha njo ni réaliser le vision. Ah ah, vraiment sa weye inaomba watu wote waige gisi ulienda gisi ulifanyaka juu na njo gisi njo njia, hapana ya kurêver kitu kinya kita kuwaka.
Et souvent moi je dirais quoi?
Oui.
Rêve haiko réaliser mkitanda.
Okay.
Masikiliza. Ndoto ya kesho haiko réaliser mkitanda. Il faut travailler.
Il faut travailler.
Bien sûr.
Okay. Bo, sasa studio siwaze kama zilikuwa umu mucentre za mingi, siwaze kama zilikuwa kama mucentre.
Na njo base ilituma mimi nasema niko artiste.
Ah, okay. Sasa ile kukua uko artiste, ile kukua we peke njo unaanza kitu wa kwanza mucentre, koma watu wa karibu yako balireagirake kwa hii initiative yako?
Normalement sasa kunaanza carrière, batu wa mingi wanakuwa bana confiance na wewe.
Okay.
Tel était mon cas kwanza mimi na niko naanza.
Oui.
Kila mtu eske huyu ataweza? Eske mbona tunazoea muziki ya muziki inatokaka Bukavu, inatokaka Goma, mtu wa Nyabibu mwe tunayua fulani, mtoto wa fulani, eske ataweza? Mais moi mes ambitions kwanza ni ba convaincre, faut kwa nijiconvaincre kwanza.
Ndiyo. D'accord.
Après mimi kujiconvaincre kupitia kazi zangu, bakifurahia ba mwa bapinzani wako, bien sûr mtu furahia na wote, mais plus ou moins kwanza leo Studio hazishome tout à fait.
Ah, okay. Ndiyo. Plus ou moins. Ah, ndiyo. Sasa eske kuko siku yenye uliwazaka peut-être kuabandonner projet uviache?
Bien sûr, bila vikosekanake kosa nakuwa déçu na kazi bina kupatia ngine mawazo asema akosa ningefanyaka hivi, mais juu ni talent ababandonake talent.
Bo, sasa ile mawazo ilikuyaka nini njili tu iliiletaka nini njili tumaka ile mawazo inakuwa?
Dans la vie, il y a des gens banapa kudécourager. Msahau hakuna mpasha kudécourager kwa sababu mwingine watakuencourager.
Oui.
Sasa unaangalia ma point positif au positif, je sais pas moi, zinakuwa za mingi. Nasema je dois continuer.
Tu dois continuer. Maana bale mapoint positif njo zenye zilikuretenirake zikituma na mpaka sai ukingali na shimama.
Bien sûr, ningali mu carrière.
Ah, good. Eske kuko siku yenye ulishapata échec ya kabambi mwa hii processus yako, mwa hii initiative yako ya kukuwa producer?
Bien sûr, il y a des échecs partout. Par exemple, perte ya microphone, kuharibisha, vile vyote vinatupataka.
Aha. Kwari.
Mais il y a des fois microphone, si njoo hizi hapa, unaweza kutana microphone iliharibika.
Oui.
Déjà kwa ni échec parce que ni capital nje kuna shuka.
Ni capital njo.
Bien sûr
Sasa mwa ile maéchecs ze ulikuwa kanapata nini njo ili yenye ulijifunzaka ndani? Qu'est-ce que tu as appris?
que je dois économiser d'abord mon argent. Parce que kesho nikipata échec nikuwe à mesure kujisoutenir.
Économiser.
Nikipata kidogo leo il faut ni économiser mzuri. Kesho nikipata échec juu nisianguke nisianze tena ku zero, mimi nagusa ku mes économies.
Ah, ok. Bo, sasa hii ni projet nayo ya kabambi sana na ni kitu kenye kinaonekana kiko wazi sana.
Ndio.
Juu produit itaitosha itasikiliwa na watu pli sijue ni nombre gani, ni watu mamingi pale, kutakuwa macritiques, kutakuwa batatia maj'aime, si vile?
Population je dirais. Ndio. Ndio.
Sasa njia gani yenye unatumikishaka kusudi ugérer macritiques ya watu ku produit zako zenye unafanya?
Njia yangu, il faut toujours bosser. Mimi na kwa en tout cas na batu banayua niko vrai bosseur.
Oui.
Je viens de zéro à héros. Malgré si Afrika kwa niko atafuta, mais kwenye mimi natoka na kwenye niko. Kuko batu wenye batakufa kwenda na baya Afrika kwenye niko. Mais mimi nasema pale sema kipesa mu carrière.
Vision. Ndio.
Si ni vile?
Oui.
Na mimi nasema ni mu entourage.
Ok.
Il y a déjà wenye banapashwa faa binje vya mzuri.
Ndio.
Lakini kwa batakiare risquer na kufinir banacha macarrière na bani bana, parce que pourvu que ni continue, il faut que ni documenter musique haiko limité tu kulala se nisha produire nisha piga synthé nisha fa instrumental.
Ok.
Non, il faut toujours bosser.
Vision ni kuanzia ku zéro mpaka ku héros.
Mimi natoka ku zero objectif, mimi nataka ku hero sasa.
Zéro, ah, zéro à héros. Vraiment courage sana, Mungu aendelee kuinua zaidi.
Ile ndio objectif, c'est pas na mwatani kutana hapa sasa meno nisha objectif yangu ya studio ya faire kwenye niko natafuta ielekee, atuka haiyafika
Ah, ndio. Bo, sasa mwai kazi yako ni kitu gani kenye unafanyaka, kenye unarepetake kila siku, kenye unafanyaka habituellement, kenye unasema journée haizi isha vraiment na sifanye kitu
siaka la sifa instrumental mort?
bien?
Bien sûr, nikuwe occupé nisikuwe occupé, nikuwe mgonjwa siwezi lala nisifanye instrumental mort.
Ile ni habitude.
Juna nikiangalia mu liste yangu azemi naweka ya tant des instruments,
Hawezi lala na ufanye. Ah, okay, kuko maprojet
ma projet ziko bien sûr.
mpaka kwenye mtu anaweza fika na wenda na, hayakuwa na nyimbo bia mzuri, unampigia instrument anaanza.
Normalement mimi kwambia avant vyote niko kwa mwimbaji, mimi na concevoir chanson, mimi na traiter chanson na mimi natia chanson ku marché.
Okay, chanson ku marché.
Ndio unaweza kuwa uko na talent, il y a déjà qui ont des talents, mais sana kufika kuna kutana vyake havia kwa ordonné. Njo kazi yetu ile sasa.
Ndio.
Unamorienter des conseils, il faut faire ceci et ceci et ceci juu ufike kubitu ya mzuri kesho.
Oui, ndio. Vraiment ni mzuri sana ile courage na je crois njo kazi, courage njo kazi.
Asante.
Na sasa unataka tusaidia, kuko watu ba mingi sana vraiment projet zinala mukichwa. Même si ulisema mbo il faut kutumika kama uko na vision, il faut travailler, mais kuko bajeunes ba mingi, kuko bajeunes ba mingi, s'il te plaît, tunapenda usouligner tena pale, s'il te plaît, kuko bajeunes ba mingi benye banalana mawazo za mingi sana, ba mingi za mingi sana, mais Sa mtu anapitia peut-être njia yenye mwingine alipitaka, kuna sina msaidiaka juu yeye uju utamkuwa huko namfundisha vinaendaka hivi, vinaendaka hivi. Sasa eske bila kutia discrétion unaweza kusaidia na njia yenye unatumisha kusudi financer activité yako, kusudi upate makuta, eh?
Njia ni za mingi. Si vile kila mtu wa méthode yake ya kugarder ses économies.
Ndio.
Si vile unapasha garder économie zako, unasema mimi ndakuwa naweka kidogo yangu chaque fin du mois, auta fin du mois, auta fin de l'année ndakuwa nishapata kitu fulani.
Ndio.
Pale unafanya projet, hata salaire ya 5000 francs supposons par jour iko na opportunité ya kuanzia maisha bien, kukubatu mtu mweko na idéologie ya bien.
Ndio. 5000 francs par jour.
Bien sûr.
Mtu mwiko anapata 5000 francs par jour.
Par jour iko na droit kuanza maisha jeune mwiko na ma objectif na ma ambition za bien, iko na ile opportunité.
Est-ce que mtu anaweza kuwa iko anapata 5000 francs na wenda anasema hana pesa?
Ah, okay, 5000 francs nimesema nimeanzia kuzamini swate. Même 1000 francs.
1000 francs.
Bien sûr.
Una économiser, mna économiser mwake.
Ndio. Chaque fin du mois kuna 30 000 francs, n'est-ce pas?
Oui. Ndio.
2 mois 60 000 francs. Ukiendelea vile kisha utapata kwa wafugai tuseme, utapata mbuzi.
Ndio.
Déjà pale ushakuwa na base kwanza. Utakuwa pata ile 1000 francs, mbuzi inazala. Déjà pale ndio kuna évoluer pole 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 pole. Hakuna mwananzaka na iko na kitu.
Ndio. S'il te plaît, bajene vote bajisikie kama boga imepunguka, bakwe na volonté.
Kila mtu anaanziaka ku bakwe na volonté kwanza ya kufanya vitu. Parce que volonté njo base ya kila kitu.
Ndio. Okay. Sasa tunakutana mu kila fasi kuko watu wenye vraiment tunisema bako na pesa, ha? Bako na pesa vraiment. Unamwona tu ni pesa yeye. Sasa eske bale ba patron ba mumingini, eske kuko soutien, comment unaona soutien yabo ku ba jeune entrepreneur? Eske kuko ke banafanyaka, banasaidiaka watu?
Hata na mio kinaambia ni soutenir, faut ni soutenir quelqu'un mwenye kwanza anajisoutenir.
Aha.
C'est soutenir moi soutenir. Nikutane jour ni jeune kwa mquartier kia nikusoutenir, c'est impossible. Investir kwanza kidogo ye utakuwa nayo. Batamuona muweye ma avantage watakusoutenir.
Batakusoutenir. Est-ce que we kuko avantages ulishawenda bénéficier kuba watu benye tunasema bako yulu umu centre?
Bien sûr. Oui, il y a des avantages.
Comme avantage.
Bien sûr.
Vraiment Mungu aendelee bainua na abaongezee ile roho ya kusaidia bajene ili nabo bainuke.
Tout cas, il y a des avantages. Bien sûr.
Ndio. Sasa hii projet yako ya studio, est-ce que communauté réellement inaicomprendre?
Bon, jeunesse na comprendre. Vraiment jeunesse na comprendre.
Ndio.
Na njo point fort yangu kwanza la jeunesse.
Oui.
Il faut tuéveiller jeunesse, tusibakie mu parce que musique, avantage ya musique kwanza inatuliberaka. Kuna kitu kuroho yako, uko na kinyongo je dirais, à partir ya musique unajiexprimer.
Kulibera. Ah, ok. Ah oui. Ah oui.
Si ni vile? Maki pale mimi kama nasaidia jeunesse mu sens yangu kwanza mie, si ni vile?
Oui.
Na kubazazi bote soutien kisha kuwa maki banafurahia métier huko ndani.
Ndio. Ok, vraiment c'est bien. Ni mzuri sana wakati unafanya kitu kenye kiko na impact, kenye watu watafurahia sana, n'est-ce pas? Est-ce que mbele na huya lancer projet na sai nawisha lancer projet, est-ce que hauyaona kama kuna siku yenye ilishawaza huenda société wala entourage yako ilikuwa na kufreiner uenda kukuwa unaweza fanya vitu fulani, vitu vya kabambi, hauya viwazaka
Entourage kunifreiner ku
ku rêve zako?
Normalement entourage ya mbaya inafaa kuinfluencer vitu vya mbaya. Ndio inapasha conseiller ku jeunesse. Il faut voir tena entourage yako.
Oui. Ok.
Ukiona hii entourage unabapropose ke plan banaipinga.
Oui.
Mais ça c'est pas pour mon cas. Mais entourage yangu ndio kwanza ni soutenir yake.
Njoo ya kwanza.
Bien sûr. Parce que entourage ndio base yangu ya muziki.
Ah, oui. Njoo base yako ya muziki.
Je, malgré kujidispatcher chez bote mtu anabakia tu sur terrain, mais entourage ndio base ya muziki.
Ah, ok. Oh, donc mulikuwa mu équipe, mulikuwa groupe ya waimbaji?
Je dirais un groupe. Bien sûr, ndio.
Ah, ok. Sasa hapo kwenye waliendaka nabo wanaanza kufanya nini? Muziki tu wala vitu vilikuwa hii?
La musique toujours.
La musique toujours.
Ah, bien sûr, oui.
Muziki ni maisha.
Jo ile na kwa tu musique tu na.
Ndio. Sasa après kwa leo ulisha lancer activité yako, Nini est-ce que nini njo unasema maisha yako sasa inafanana kwa ile inafanana namna gani?
Bon, haya tout à fait stable parce que objectif hayafika kumwisho. Mais plus ou moins kwenye inafika pale kwa inatoka.
De zéro à héros. Ndio. Ok. Alors, quel est tes objectifs à long terme? À long terme, tuseme wenda 5 ans.
Mes objectifs
Dans 5 ans, ndio uko na vision gani?
dans 5 ans, c'est avoir un grand studio.
Studio sasa grâce studio njo nini?
Non, moi je dirais ça. Donc angalia jina ya studio ni Home Record.
Ya.
Maana si je suis dans ma chambre, je dirais.
Aha.
Je mimi considérer ça chambre.
Ok.
Alors, il faut que objectif ni kusema adresse ya studio ikuwe épanoui na ijulikane sana.
Bon, kukua épanoui. Donc ça y est
Jina ya studio ikuwe épanoui. Ndio.
Ikuwe épanoui, ikuwe épanoui.
Épanoui.
Sasa kuko wengine wenda una pense kuleta juu hapa uko mu muziki una produire yake muziki wenda tuseme nasikia kuna kwa video sijue masale ya Okay.
Ndio mimi nakwambia objectif ni kusema studio ikuwe pa studio ya mzuri ni studio iko na audio video.
Oui.
C'est vile iko na salle ya répétition.
Oui.
Parce que sasa pale ni makuta yote zinahitajika pale vile.
Oui.
Et autre, il y a des mangoma, magitare za mingi, orchestre ya studio ikuwe pale, label ya studio ikuwe pale, je dirais vile vyote ndio objectif ndio.
Okay. Okay. Sasa kama saa hii una repartir à zéro, unaanzia ku zéro, nini njo yenye unaweza changer mu vyenye ulikuwa ulishafanya?
Si nifase mnaanzia ku zero.
Oui, ka kitu gani?
Ile question iko un peu difficile.
No, différence gani yenye unaweza tia mu vitu?
Parce que pale napenda nitie ku mwanzo.
Ah, mbo différence. Sasa hii unapata namna ya kuanza tu ya kwanza gisa ulianzaka. Différence gani yenye unaweza tia mu vitu par rapport ya gisi viko sasa hii?
Je dois me concentrer d'abord.
Différence?
Mimi napasha jiconcentrer mie. À part nilianzaka na udhaifu, nikaiwa importance naisha kwa mcarrière.
Aha.
Si une fois mimi na commencer tena ku zero, je dois me concentrer.
Oh, voilà, voilà. Ile ni parmi ka kitu kenye uliapprendre mwa hii processus ya
Ndio. Parce que sasa kwanza muziki nilikuwa nasema muziki tu takiona kuuza carte son, baffle, piano, contrôleur, je sais pas quoi, pale ushaanza. Au moment à part vile unapasha jidocumenter, unapasha tembea uone travaux za wengine. Ndio vile nakwambia kama mimi naanza mimi napasha jiconcentrer.
Kazi unatia vraiment
Mais leo siseme sijiconcentrer, leo ndio naweza jiconcentrer sasa.
juu ulishajua déjà kenye exigence za kazi hata.
Mais bien sûr, ndio ile.
Okay. Sasa hapa vraiment unajiona wapi? Sasa unaikala tu mwa ile kiti yako, niko naona vraiment haiko kiti nayo ya kawaida. Unajiona wapi mu 5 mu 10 za hapa mbele?
Bon, à part ma déception, envie zenye niko nazo dans 5 ans il y aura des changements. Siwezi prévoir, siwezi je dirais quoi, prédire futur. Siwezi sema vitu vitakuwa hivi.
Oui.
Ni kuomba Mungu batu baniunge mkono na mimi nijiunge mkono, parce que nikitoka kulengo sitakuwa najiunga mkono pale vile.
Mu 5 ans
Mu 5 ans, je sais pas si futur itakuwa, mais au moins tu rythme endelee kwa changer.
rythme endelee iko na changer positivement.
Bien sûr, ndio.
Okay. Sasa nini naona hapa tunakaribia kumwisho ya hii maongezi. Sasa ni ya wapi conseil yenye unezipatia abatu surtout ba jeune benye bakingali na boga ya kujilancer?
Bon, bebanga na boga basikuwe na boga. Unasemaka nimeshindwa na ushapima. C'est vile.
Oui.
Et autre pour les parents, il faut savoir soutenir vos enfants.
Oui.
Ou nos enfants, je dirais. Moi, j'ai pas d'enfants. Les parents, il faut savoir soutenir vos enfants.
Vos enfants.
Mtoto akikuwa iko na ndoto na unaangalia ndoto vraiment haezi munwire,
Ndiyo.
muunge mkono.
Mbo, sasa apparence uko jeune na après maongezi vyote uko jeune mwenye mbo je dirais mwenye iko na mawazo ya kabambi sana ya mingi vraiment, hata kuitia kwa kilo kilo haiziweza ipese, si vile? Haiziweza vraiment. Sasa ukingali jeune wala déjà uko marié?
Ningali jeune, bien sûr.
Ema ba jeune ba mzuri sana bakingali kume.
Ndi. Bon, je suis encore enfant. À l'âge de 24 ans, c'est sema nisha komala. Maana ningali mtoto.
Ndio.
Narudia magharibi kuimba, mimi nakula, mimi nalala et la vie continue comme ça.
Ah, ndio. Ah, sasa ya wapi njo parole wala citation yenye nakuongozaka kila siku mu maisha ya kawaida wala principe?
Usirudie nyuma.
Usirudie nyuma.
Toujours en avant.
Toujours en avant.
Oui, bien sûr. C'est ça ce que moi je dis souvent. Donc, je peux pas vouloir passer yangu nirudilie tena.
Oui.
Il faut leo ni découvrir monde ya mupya, Kesho, kesho yake, donc nisirudie kwa mimi natoka.
Kesho yake, kesho yake.
Kwa mimi natoka ni vibaya sana.
Merci beaucoup. Sasa ukiangalia vyote vyenye tumeongelea, message gani yenye unapenda mwenye atafuata hii maongezi yetu arudiani?
Bon, message, bon, niombi kwanza. Il faut tufe soutenance si peke tushipe.
Entre nous.
Entre nous, jeune entre jeune, kama ni mzee tuungane mkono.
Bote bote batie force pamoja.
Si bote tuungane mkono, tusogezane mbele, parce que ukinisogeza mbele mubyangu na mimi nakusogeza mbele mubyako, na si wote tutakuwa na evolution ya bien.
Ndio. Yes, merci. Hapa tulikuwa tumetua kwa Home Record, ku studio Home Record kwa Simpo Men Gar, ndio kisi
Oui, bien sûr.
tunamjua. Basi msikilizaji, umesikia yote ambayo tumeongelea, na amini kuwa unapotufuata utaendelea barikiwa, usituache hata siku moja. Basi kwa kumaliza, acha basi atugusie kama inawezekana atugusie kidogo kuchuma pale.
I don't wanna see your face because I believe it is your place. In this case, I'm already failed because everyone has seen my weakness. Hey, you make me a fool for the way I can never even see your mistake. For this love and you risk, I can't take it just you only to see you smile. Oh, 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 oh.
Merci, merci, merci beaucoup. Asante, asante.